Ulipookoka tu hupasi kuugua. Bwana Yesu apewe sifa. Hupaswi kuwa mgonjwa na wala hupaswi kukaliwa na pepo. Najua ukikaa ukijifahamu wewe ni nani, hautakuwa kama ulivyo. Shida tu kwamba hujajifahamu na unachengwa hapo kila siku. Ukishachengwa usijitambue wewe ni nani, utafanya visivyowezekana. Lakini ukijielewa tu wewe ni nani, si kama unanielewa mzee wangu, ukijifahamu mimi ni nani, unafanya vitu vinavyostaajabisha jamii. Hiyo jamii inayokuzunguka inahitaji iwe na uzima kupitia wewe. Lakini ukiwa hujifahamu kwamba wewe ni nani, itamalizwa hiyo jamii na mapepo, nyawe zitawatafuna na waganga wa kienyeji watawabeba. Lakini akiweko mtu kama wewe unayejitambua umebeba kusudi la Bwana, huna haja ya kuogopa. Wako na pambio moja huwa napenda sana kuimba, huwa nasema hivi: hatulogeki tunanenepa, hatulogeki tunanenepa, hatulogeki tunanenepa. Can you see my friend? Uimbe pamoja nami. Hatulogeki, ehe, hatulogeki. Wanaogopa.
Mimi siogopi sasa.
Hebu ambaye haogopi anyoshe mkono.
Mimi hapa.
Okay, tuimbe pamoja sasa hiyo chorus. Ila uimbe ukimaanisha, maana kama unadanganya.
Tanyagiriza.
Ipo jamani na mishale ya moto. Unaweza ukaja ule mshale ukapiga tumbo, unaweza ukaja ule mshale ukapiga mguu, unaweza ukaja ule mshale ukapiga kichwa. Yaani huwa halinaga subira lile jamaa. Kivyo vyote laweza likafanyeje? Ikakutokea. Yaani unapoimba hii pambio, uelewe ndani ya moyo wako unayo hazina ya uzima tele. Kwanza sasa. Hatulogeki tunanenepa. Ehe, hatulogeki tunanenepa. Ehe, hatulogeki. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ninao furaha sana katika muda huu wa mchana huu tunapoelekea kusambana kurudi nyumbani, ila niseme nawe leo, sema amina. Unipe tu dakika zisizofahamika, unipe dakika zisizofanyeje, ni Kiswahili sahihi tu. Tukijaliwa kutoka saa 7 kamili, haya. Tukijaliwa kutoka saa 8, haya. Tukijaliwa kutoka mpaka saa 12, sawa. Maana leo siku hii umempa nani?
Bwana. Nimempa Bwana.
Hamtakimbia. Bwana Yesu apewe. Mahala alipo Mungu, shetani naye hutaka kujipenyeza. Tumeanza hivyo. Mahala alipo Mungu, shetani naye anafanyeje? Anajipenyeza mahala pale pale. Somo letu, mpingeni shetani naye atafanyeje? Atawakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumpinga adui yako unapaswa kuhakikisha amekukimbia. Lakini kama utapiga alafu wewe ukalima mbio, hujapinga. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe mtakatifu sahihi, unapaswa upinge shetani ili akimbie.
Kabisa kabisa. Amen.
Lakini kama hujaweza kumpinga, utaabudu na huku uko mchawi. Narudia, kama hujaweza kumpinga, utamwabudu Mungu na huku wewe ni mchawi. Wako wengine wanamwabudu Mungu na ile hali ni waasherati. Wako wengine wanamwabudu Mungu Wengine wanahubiri hata kuhubiri, lakini bado ni waasherati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna kitu kinachonisikitisha kwa nyakati tulizonazo watumishi wa Bwana, kwamba eti kanisa tumekosa mafundisho ili dunia iige kwetu, lakini kanisa linaiga vitu vya duniani na kuvileta wapi? Hii ni ajabu
Kanisani, nyumbani mwa Bwana sana.
na hii ni hatari, na kudhihirisha kwamba watu hatuna kinga ya rohoni. Sana sana dilipi ya Bwana. Ukae vizuri nikuchapie dilipi ya nani? Dilipi ya Bwana eh? Ni ya Christabel ya nini? Ya Christabel. Unafika mahala watu tunamwabudu Mungu kimazoea, kwa sababu hatujapinga ama hatujafaulu kupambana hata kupingana na shetani ili atukimbie. Wengine mko kanisani lakini bado ni wakorofi. Ujue siku unaokoka ndipo shetani alipotangaza vita juu yako.
Kabisa kabisa.
Waisraeli siku wanatoka Misri, ndipo shetani akaambiwa wale watu hawapo, wameshaenda. Baraza likakaa la gizani likajadili kwamba ni nini tulilolifanya hili, kumwacha mzee wa kanisa aende. Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Kumwacha, yaani uweke kwa jina lako, kumwacha amwabudu Yesu. Si kama unanielewa?
Amina.
Uweke jina lako hapo. Walikaa na jeshi likaandaliwa, azimio likaungwa mkono kwamba wafuatwe na warejeshwe Misri.
Mm.
Siku ulipookoka ndipo vita ilipoanza.
Kabisa kabisa.
Vita yako ni ya wewe na wewe, yaani wewe na Mungu.
Mm.
Mungu anataka akukumbatie, lakini iko nguvu nyingine na kuvuta kukutenganisha na nani?
Na Mungu.
Tabia ulionayo hujui imechipukia wapi.
Mm.
Wakati unaianza safari, mwana wa Mungu, ulianza ukiwa mtakatifu piwa kabisa, hukuwa na harufu yoyote ya dhambi, hukuwa na nini?
Mm. Ji. Na harufu.
Na harufu yoyote. Ni sawa na mtu alivyozaliwa toka tumboni mwa mamaye, hakuwa na dhambi yoyote. Lakini leo hii uchawi umeutoa wapi?
Mm.
Uasherati umeutoa kwa nani?
Mm.
Paulo akawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Pengine nizungumze na moyo wako. Ni nani aliyekukosanisha na Mungu kayapenda maovu?
Haleluya.
Tusome maandiko. Pingeni shetani naye atawakimbia. Tuone tunapinga kwa namna gani. Je, tumefaulu kupinga ama hatujafaulu kumpinga huyu shetani? Je, ameyakimbia maisha yako ama amekukimbia, ama yeye ndiye anakukimbiza? Halo?
Amen.
Asante uliyepunga mkono, najua tuko pamoja. Tusome sasa maandiko. Msomaji Mitume 13, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 hadi wa 10. Halafu tutafungua kitabu cha Yakobo. Yes, kitabu cha Yakobo. Tutasoma kile kitabu cha Yakobo,
Matendo
ya Mitume sura ile ya 13 na mstari ule wa 6 hata 10.
Biblia inasema,
Na
alipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
wakaona mtu mmoja mchawi. Wakaona mtu mmoja nani?
Mchawi.
Mchawi. Hebu sema wakaona mtu mmoja.
Wakaona mtu mmoja.
Malizia.
nabii wa uongo
Huyu alikuwa ni nabii wa uongo, huyo mchawi.
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Jina yake aliitwa Bar-Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Huyo mchawi alikuwa ameambatana na mtu maarufu katika Injili. Leo hii ni sana kwamba awepo mtu tuna shida kumhubiri rahisi. Asante mzee wangu Ndichaye, ukipewa nafasi ya kuomba piga, maana si atakuwa na kuangalia. Mhubiri tu rahisi. Mpigie Yesu basi makofi kwa nafasi hiyo nyingine. Unajua kuitwa kwenye kongamano kama lile, ina maana wanamtaka Mungu, ya kwao yamewashinda. Wakati wanaingia serikalini walienda Bujora, si walienda Bujora tena mchana kweupe,
Kabisa walienda. Walienda.
lakini leo hii wanamtafuta nani?
Mungu aliye hai.
Adugubane mwabeja kuzunya Yesu kimbonela kaona kupelela. Yaani leo wanamtafuta Yesu, wamekuja kutafuta urafiki kwa nani?
Kwa Yesu.
Lakini siku wanaingia kwenye kile kiti wanakalishwa na matunguli.
Kabisa kabisa Bujora pale.
Sasa wewe ndio unayepaswa kumpinga shetani Tanzania Tarime ilivyo. Wapi nitamwelekeza? Nitakwambia. Wewe unapaswa umpinge shetani kuanzia nyumbani kwako, mtaa wako, kata yako, wilaya yako, mkoa wako, nchi yako. Lakini tulishachezewa, tunajua tu maombi yetu, naomba mahali ulipo tu, eti natakasa anga nafanyeje, unaishia hapo. Wakati wa Dar es Salaam wengi leo wamekufa kwa ajali. Halo, wewe umewekwa kwa kusudi la kuvunja kazi za nani?
Amen. Kwa shetani. Amen.
Alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani kuanzia kwangu na kwa mwingine.
Amen. Azivunje na katika taifa.
Tuendelee baba.
Amen.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli
Huyu liwali akawaita Barnaba na Sauli. Sana leo mkuu wa wilaya amewaita kanisa, ila sasa akapungukiwa akili tu, akachanganya na nyawe zipo. Si zimeitwa na nyawe? Halo. Kwa hiyo nikuombe sana ujitahidi uende ili uvae mabomu.
Amen.
Mabomu yako utakayoyaandaa ni haya. Ni simple tu mwana wa Mungu. Leo nataka nikuelekeze ni rahisi. Ukasema hivi ni hatua 20 za mzunguko kuanzia hapa nilipo, sitaki mwenye pepo. Sasa hebu fikiria, tumeenda sasa wote kanisa hapa. Alafu kila mmoja ana kusudi na nia hii hatua 20. Yaani mkaka tunaweka round mzunguko, pepo hamna. Alafu mwingine mkaka hatua 20, mzee wa kanisa mambo naye amesimama pale, naye ana nia hii moja. Alafu hebu fikiria mlipuko utakapoanza, wanadhani watasimama, lakini tayari ukisema Allah chini.
Utakemea pepo. Utasimamisha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii ni fursa, twendeni tukamthibitishe Mungu tuliye naye.
Amen. Amen.
Tukamthibitishe nani?
Mungu tuliye naye
Ubebe kusudi la kuipinga kazi ya nani?
ya shetani.
Ya shetani. Ila huku ukijihakikisha uko sawa.
Amina. Haleluya.
Najua. Soma baba. Soma.
waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Ndio.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake,
Huyo Elima
akashindana nao
akashindana na hawa Barnaba na nani?
Sauli.
Akashindana. Unapolisoma andiko ulielewe, ukilielewa tu andiko itakuwa ni raha kweli kulielewa. Akashindana na wale wajumbe walioitwa na yule liwali wangapi?
Wawili.
Mashindano yaliyokuwepo ni ya namna gani? Endelea kusoma.
Akataka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Ehe. Ndiyo. Akijaa Roho Mtakatifu. Shika hiyo point. Ukijaa Roho Mtakatifu ndani ya hilo kongamano, mlipuko utatokea, ili wapatikane na watu waulize, huyu anaabudu wapi?
Amen. Amen.
Unajua, hebu geuka angalia kule. Geuka angalia. Hili jengo ni dogo,
Kabisa.
ila tutaliona kubwa tukiwa tuko dhaifu. Hebu fikiria ofisini kwako wakatambua wewe ndiye mwenye majibu ofisini, unafikiri hawataulizwa wapi unaabudu? Si watakuja mahali unapoabudu?
Amen.
Wako matajiri wengine wangefika mahala hapa tu wakasema kwamba vigae vyote hivi kesho mje mchukue na mafundi waanze na kazi rasmi. Simple.
Mm.
Ila mpaka umemuonyesha Mungu uliye naye kwa wa mataifa wakajua wewe ni nani.
Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa huyu liwali akawa amesikia, cha kwanza alisikia hii habari ya hawa watu, akawaita, pengine aliwaita faragha kwake, atake naye kuambiwa zile habari. Aliona aibu kwenda pengine kwenye ule mkutano, lakini hataona aibu kuja kanisani. Halo?
Amen.
Akataka asikie kutoka kwa wale. Walipoanza kumweleza, akawepo nyawi. Sema nyawi.
Nyawe.
Sema nyawi.
Nyawe.
Ehe, yani hainaka Kiswahili kilichonyooka. Mimi naitaka hivyo tu, nyawi. Ikaanza kumpa moyo wa kumpe. Kusoma.
Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote.
Ehe. Rudia kwanza hapo.
Akasema,
Rudia.
Lakini Elima.
Elima.
lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho.
Rudi kwa Elima. Juu.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Ehe. Ndio. Ehe. Amehubiriwa, lakini huyu mchawi anamuondoa kwenye ile imani. Siku zote unaweza nikasema hapa kwa nafasi. Siku zote mahala alipo mtakatifu na maajenti.
Wapo.
Hii ni ya wazi tu. Kwa hiyo mnapojiona mko hapa mmekusanyika EAGT Mkolani na yapo maajenti ya ndani ya kanisa EAGT wapi?
Korani
Yana kazi.
ya mapendezi.
Ukipanda yanang'oa. Ukipanda yanafanyaje?
Yang'oe,
Ukijenga yanasukuma ukuta.
yabomoe masani baraka. Masani baraka.
Yaani unapojenga ule ukuta wa rohoni. Maana hapa mnaweza mkaanza kunifuata kimwili. Mimi nazungumza kwa habari ya rohoni. Unapojenga ule ukuta wa rohoni mwako uimarike katika Injili, yanakuja yanabomoa. Linaweza likaja kama mme, lina makofi ya moto, ikapiga mpaka ukasikia ziririririri, ili liingoe nini? Ile imani uliyopanda.